Hivi ninavyozungumza na nyie, 85% ya Africans zimeshakamilisha usajili wake, 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, sisi tumepita nao kwa watu ili sifiche. Wako watu kwetu tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu niseme, yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi na mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approve, washampigia kitu kuna kibunda hawaniingizia. Watu wakaangalia wakaangalia wakaangalia, huyu hatufai, tumepita naye. Yupo mtu na atawauma, niwahakikishieni atawauma kwelikweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari, lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku tumeamsha naye. Tumeshakamilisha 85% ya timu tunaojea kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi wa 7 timu inatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao.
Umezungumzia kwamba kocha ana umri mdogo sana, wastani wa miaka mingapi?
Yes.
30 mpaka 40.
Sijasema mimi kocha ana umri mdogo, nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha la miaka 70 kwa sababu alishia kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tunatafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Unaelewa, mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana maana yake ni mchaka mchaka huyu. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana yake ni mchaka mchaka. Unataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Inawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
vijana pia akaaminika, ana kaliba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao wakapatikana Yanga.
Sasa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic. Kwa hiyo Mzize quality yake haitegemei na umri wa kocha.
Anaonyesha tabia ya kocha kupandisha vijana.
Tabia yake kocha ni kuwashona tu watu kaka. Amesema vijana achana nao, tabia yake ni kushona watu.
Kwenye research yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi huyo mmepita naye?
Ndio. Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye mmoja wa timu hapa, kwa timu yake shamchukua, sio kama taarifa mmepata eh? Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Kwa hivyo wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua. Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini, tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Yanga Afrika, hafiti kuingia kwenye kikosi chetu. Tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Msemaji, tuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Kupita na mtu
kuomba kuhusiana na siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi,
hii ni
ni dhihaka kwa sababu mmewafunga mara ya tano mfululizo. Hebu lizungumzie.
hapana, hapana, sio dhihaka, sio dhihaka. Wiki ya Wananchi ni tamasha kubwa barani Afrika, na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya Wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya Wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya Wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio? Ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndio wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu na msimu ujao.
Kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumepima hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana, na tunaamini hata hivi vikao ambavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndio
Imepokelewa barua?
itakayopokelewa ile isishafika haraka, imepokelewa, hajaenda kwenye spam, ile imefika, tumeiona delivery imeingia. Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja. Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kucheza nazo wiki ya wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu na jipime, ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo na hiyo tunaona mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao kwa bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga